Jukumu la jeshi la polisi kabla ya kulifanyia jambo, kabla ya kufanya jambo lolote linalohusiana na uchunguzi au masuala ya kijinai ni kuchunguza. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuchunguza, kupata ushahidi na ukipata ushahidi kukamata. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu ya kimsingi, na ndio maana nimekuambia baadhi ya matamko ya viongozi hao wa juu yalitupelekea sisi kutoa tamko kwamba maandamano haya siyo ya amani kama wao wanavyotangaza. Sasa matamko gani? Tutakutana nao mahakamani.
Madai yao wanasema kama mlihisi kwamba kuna uvunjifu wa amani, wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba amani haivunjiki. Nyinyi mlipaswa kuwapa ulinzi, kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maandamano yao na si kuyapiga marufuku.
Ziko mbinu nyingi za kuzuia tukio kutendeka. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia matukio ya kihalifu kutendeka. Kwa hiyo mbinu, ujuzi ni chaguo la taasisi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni amani. Sasa inapatikana kwa njia gani? Ni option. Kama tunaona kwamba kutatokea na uvunjifu wa amani, kwa nini turiski amani ivunjike eti ndio tukamate? Itakuwa ni jeshi ambalo halina weledi.
Tunaomba kujua
Una mwelekeo kabisa kwamba tukio fulani litatokea, kwa hiyo unalisubiri litokee halafu ndio ukamate, halafu useme una ushahidi wa kutosha juu ya jambo hilo. Kazi kubwa ya jeshi la polisi Tanzania ya msingi ya kisheria ni kuzuia matukio, wala sio kuyasubiri yatokee halafu ndio uyapeleleze, halafu uende na ushahidi mzuri mahakamani wakati tukio limetokea.
Labda Bwana Lema anashikiliwa kituo gani, Mheshimiwa Muliro?
Ipaswe kutambua anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Labda tunataka tufahamu, sababu tumemuona mwenyekiti amekamatwa pale maeneo ya Magomeni. Labda Lema na Tundu Lissu wamekamatwa katika maeneo gani?
Wamekamatwa Dar es Salaam.
Kamanda, hali ya ulinzi sasa hivi ikoje Dar es Salaam? Hali ya usalama?
Kwa vyovyote ni nzuri, na ndio maana umeweza kufika hapa. Ingekuwa ni mbaya, nina hakika nisingepata kundi kubwa la waandishi kwa muda mfupi kwa kadri nilivyowahitaji. Hii ni tafsiri kwamba hali ya usalama ni nzuri, imeimarika kwa kiwango cha juu, kuanzia kwenye usalama barabarani, kwenye masuala ya kijinai, hali ni nzuri. Na tangu alfajiri, kusema kweli, wananchi wengi wema wameendelea na shughuli zao. Wale ndio watakaoamua shauri hili na kwenda mahakamani au haliendi. Lakini sisi tunapomkamata mtuhumiwa kwa ushahidi tulionao, huwa mtiririko wetu tunauona uende mpaka kuishia mahakamani.
Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, hapana, kwa sababu amechukuliwa.
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari.